Aibu ni hisia za maumivu au kudhalilika.
Yes.
When you feel ashamed, unaposikia kudhalilika, kuona umefanyiwa kitu ambacho hukustahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Aibu ni hali inayokupa majuto.
Yes.
Unasikia utamani kutokea mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti anapopata ujauzito na yuko kanisani, hatamani hata kwenda kanisani, maana anahisi kuaibika, hasikii vizuri kutokea mbele za watu.
Yes. Hallelujah. Amen.
Aibu inakufanya uone hustahili kuwa hai.
Hallelujah.
Aibu ni silaha kubwa ambayo adui anatumia.
Yes.
Akitaka kuattack maisha ya mtu, anayaattack na aibu, anayatupia aibu.
Amen. Amen.
Kuna aibu ya kiutamaduni, kuna aibu ya kimazingira, kuna aibu ya eneo.
Yes. Amen.
Mfano, ukiwa shuleni inatarajiwa ya kwamba ufaulu. Inapotokea hujafaulu, kila mtihani una sap, kila mtihani una sap, na sasa umeanza kukeri sababu huja clear hata sap zenyewe, so una keri.
Hallelujah.
Naingia mwaka wa pili bado una madeni ya kukamilisha mwaka uliopita. Uko mwaka wa tatu una madeni ya miaka iliyopita, mpaka unaona kabisa kwamba ukisap tena imebaki labda moja tu ambayo ukisap una disco, unakuwa discontinued. Wako watu leo misiba ikitokea haendi kwenye msiba nyumbani, kwa maana ndugu zake wote wana kazi, wote wanakuja na magari, yeye ndo anayekuja na bodaboda, wote wanakuja wanachangia, yeye hana cha kuchangia.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Inamfanya kutotokea kwenye vikao vya familia, kutoenda kwenye misiba, kutoshiriki vikao vya ndugu, kwa sababu kuna hali ya aibu.
Hallelujah.